Bwana, kama ulikuwa hujifahamu basi fahamu hivi, Kontawa pamoja na Feza Kessy wameingia kwenye penzi zito kupitia kwenye post ambazo wamekuwa wakishare hivi siku za karibuni, yani kwa Kontawa lakini pia kwake Feza Kessy, inaonyesha dhahiri wawili hao wako kwenye penzi zito na huenda wanaishi pamoja. Sasa kuna kile ambacho wameamua kukifanya siku hii ya leo, ikiwa ni huyu Feza Kessy kuweza kumwombea mashabiki kumpigia kura Kontawa kwenye vipengele ambavyo amechaguliwa. Sasa nitakuwekea video uweze kusikia jinsi ambavyo wanazungumza kama utani utani hivi, lakini ndio hivyo tayari anawaomba mashabiki waweze kumpigia kura. So tazama video hiyo, then tutarejea hapa kuja kuendelea na story.
Hata kinywaji.
Ha, kinywaji cha nini sasa? Hiyo ni nini unakula?
Hujaleta hata soda.
Hiyo nini unakula?
Mzuzu, utakuwa unapata soda.
Ndizi.
Ndizi mzuzu. Ndizi tamu.
Unapenda ndizi?
So chaga tunapenda ndizi. Au unaongelea ndizi ipi?
Okay, let's go. Let's go, baby.
Jamani, habari za saizi, naitwa Feza Kessy na nilikuwa naomba tumpigie kura Mr. Zungaman, the champion himself, aka Tower. Ehe, link iko hapo juu kwa bio yake. Nawapenda sana sana sana. Asante in advance.
You smoke on me. Hello. Serious huo kama mwalimu. Eh,
Hiyo filter takatifu inaitwa. Very nice.
yo. Hii ni nini umevaa?
Hii ni miwani.
Eh. Ndio mnaita nini kwa Kiingereza?
Tunaita spectacles.
Sio glass.
Okay, you can call it glasses.
Hiyo si ni glass.
Glasses. Watu wengine wanaita glasses. Like kuna sunglasses, kuna eyeglass.
Ah, no. Ah, okay, it's okay. If this is a glass and this is what?
Hiyo cup made out of glass. Yeah.
No, okay, I move this hand. What is this?
It's a glass. It's a glass. It's a glass as well.
It's a glass. So
Because it's made out of glass. So they call it glass kwa sababu imetengenezwa na glass, I think.
Bwana, nadhani umeona jinsi ambavyo wawili hao wamekuwa wakizungumza au karibu wao, lakini pia umeona Feza Kessy akiwa anamuombea kula. Kama hujamfahamu vizuri Feza Kessy, basi ndio yule mwanadada ambaye alishiriki kwenye video ya wote ya kwake msanii Harmonize na story kuanza kuvuma, bwana huenda akachukua nafasi ya Kajala. Hapana, ilikuwa ni kazi tu, na baada ya kazi kuisha kila mtu akaendelea na mambo yake. Tukaja kumuona tena na Rayvanny, Rayvanny akiwa anamuimbia live huku anapata wine. Pia tukamuona na Rayvanny akiwa ameenda wote Mlimani City. So huenda hizo zote show busy zilikuwa ni kwa ajili tu ya kutengeneza attention kwa kile ambacho mastaa wengi wamekuwa wakipendelea kukifanya, lakini mtu wake ndio huyo Kontawa, Champion Master huyo aliimba wimbo wa Champion, bonge moja la ngoma. Bwana, niachie comment kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na hicho ndo ambacho amekuwa akifanya siku hii ya leo Feza Kessy pamoja na huyo Kontawa ambaye ni mkali wa Champion. Una maoni gani? Niachie hapo kwenye comment, tutakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.